J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tonge na wewe huku. Hii ni maalum kwa Young Africans Malawi, hafla maalum na rais wa nchi kwenda kujadiliana naye kidogo pale. Mpira wa Tanzania umefikiaje kule, wanachama wajisajili vipi kule, bwana Hersi anaulizwa pale kidogo, wanachama mfumo unaendeleaje, Mambo mengine mengine kule, mipango yenu ya kimataifa nini, discussion hizo ndugu zanguni. Hapa yuko rais wa nchi ya Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hapa yuko rais wa Malawi, wanazungumza na rais wa Young Africans. Afu waandamizi huku tunasubiri ubwabwa sasa. Waandamizi huku tunasubiri ubwabwa. Zungumzeni, takuja kula ubwabwa. Raha iliyoje hiyo. Wakati sisi tunajenga timu tunachukua mataji, hamkujua mbele kuna nini. Sasa tumeshamaliza ubwabwa wa Dar es Salaam na Rais Samia, tunahamia Malawi kwenye ubwabwa na Rais Chakwera. Rama, utaenda Malawi? Nenda kawakilishe wenzako waandishi wa Tanzania, mmekula ubwabwa wa Malawi na Yanga. Sasa kwa heshima hii ambayo serikali ya Malawi imetupatia Young Africans ya kuialika klabu yetu kwenda kwenye maadhimisho ya sherehe za uhuru wa nchi yao, tukaenda kucheza pale na Big Bullets kwenye mechi ambayo wa Malawi wote watajaa uwanjani kushuhudia timu iliyocheza fainali ya CAF Confederation ikiuma pale. Maana haitokei mara nyingi kwao hii. Timu inacheza fainali ya CAF Confederation, fainali ya CAF, alafu inakuja kucheza kwenu. Kwa heshima hiyo na mwaliko huu wa rais wa Malawi pamoja na ndege maalum tuliopatiwa, rais wa Young Africans ameniambia niwaambie wa Malawi, yeye pia amewaandalia zawadi maalum wa Malawi siku hiyo. Ni zawadi gani? Mwanzoni wakati nazungumza kuhusu usajili niliwaambia tutashusha vyuma wiki hii mdogo mdogo. Lakini kwa upekee wa tukio hili, kwa upekee wa safari hii, kwa kuthamini kile ambacho serikali ya Malawi imekifanya kwa Young Africans, yuko mchezaji mpya tutamtambulisha siku ya kesho inshallah, na atakuwepo kwenye safari ya kwenda Malawi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kutoka kwenye makaratasi wa Malawi watamuona chuma kipya cha Young Africans kwa ajili ya msimu ujao. Naanza kunong'ona nani nani nani. Tutamtambulisha huyu mchezaji siku ya kesho inshallah. Muda tutawaambia kupitia peji zetu, lakini kesho tutamtambulisha mchezaji mpya wa Young Africans. Kipekee zawadi kwa ajili ya serikali ya Malawi na mashabiki wa Malawi watakaokuja uwanjani kushuhudia mchezo wa Yanga na Big Bullets. Kiko chuma kipya, chuma kweli kweli. Tutamtambulisha siku ya kesho kwa upekee wake wa siku hii. Na huyu mchezaji wakati tunamwambia bwana, sababu alikuwa kidogo yuko na mihangaiko yake, tukaambiwa unatakiwa uje haraka klabuni utambulishwe, unatakiwa usafiri na timu kwenda Malawi. Akashukuru sana, akasema sasa angalau, kwa sababu yeye alikuwa anajua wananchi watakuja kumuona kwenye wiki ya wananchi. Akasema asante sana viongozi, hakuna kitu nilikuwa nakisubiri kwa hamu kama kuvaa jezi ya Yanga na kuwapa furaha wana Yanga. Kwa hiki chuma immediately leo kinaingia Dar es Salaam. Leo anatua makao makuu ya Young Africans. Ndugu zangu kina Amani wanashughulikia vizuri taratibu zake, tambulisho wake, na ni maalum, zawadi maalum kwa Malawi. Wataiona. Na nyinyi waandishi wa habari mtaiona zawadi maalum ya Rais wa Young Africans na kamati yake ya utendaji kwa serikali ya Malawi kwa kushukuru na kutambua thamani ya mwaliko ambao tumeupata.
Niwaambie utambulisho ni siku ya kesho, muda tutawatangazia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Kwa kipekee kabisa nishukuru serikali ya Malawi, nimshukuru Rais Lazarus Chakwera kwa kuona umuhimu wa klabu ya Young Africans kushiriki kwenye sherehe hizi. Tunajua Afrika kuna timu nyingi, wangeweza kuchagua timu moja katika huo wingi wa hizo timu, lakini walichagua ubora na huo ubora upo kwenye klabu yetu ya Yanga. Tunashukuru kwa mwaliko huu. Ni mwaliko ambao unaonyesha thamani ya klabu yetu, na sisi kama klabu ya Young Africans tumechukua wachezaji wetu wote bora ambao tutasafiri nao kwenda Malawi, lakini pia tumeongeza mchezaji mpya ambaye tutakwenda kumtambulisha kule Malawi. Tunaomba mashabiki wa mpira nchini Malawi jitokeze kwa wingi siku ya tarehe 6. Ni siku ambayo kwa kipekee kabisa uongozi wa Young Africans umewapa zawadi ya kuwapa mchezaji mpya aonekane siku hiyo. Mara nyingi player anaonekana kwenye wiki ya wananchi kama nilivyowaambia, lakini kwa heshima ya mwaliko huu na kuthamini kuja kusherehekea pamoja sherehe zenu za uhuru, chuma hiki kitaonekana siku hiyo. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze kwa wingi sana, na ikiwezekana tuweke rekodi nyingine ya attendance pale Malawi ya watazamaji wengi ambao wamekuja kutazama mchezo huo. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asante. Kama kuna maswali, napokea maswali matatu, tuendelee na ratiba nyingine. Karibu.
Asante. Swali la kwanza naitwa Sostenes. Swali la kwanza ulizungumzia mwanzo kuhusiana za usajili, na siku kadhaa nyuma tulikuwa tunasikia taarifa za Yanga kufungiwa kwenye mambo ya usajili kutokana na issue ya Luke Emmett, na kwa upande wako hatukuwahi kupata nafasi ya umma kama hivi kutolea ufafanuzi hii issue ilikuwaje na imefikia wapi. Lakini swali la pili ni kuhusiana na mnapoenda Malawi. Tunafahamu Yanga Malawi pia mtakuwa na mashabiki wengi sana. Hapo baada ya kuchukua makombe mlikuwa na utaratibu ule mnakwenda na makombe, medali zile watu waweze kuziona. Safari ya Malawi, hivi vitu mtaambatana navyo kule ili washabiki wa Malawi wakapate kuziona pia.
Unaitwa nani wewe?
Sostenes Ndunguru, natokea GNT.
Sostenes. Sostenes?
Sostenes Ndunguru,
Sostenes Ndunguru, upo channel gani?
GNT.
GNT. Una passport?
Passport ninayo.
Unayo?
Ndio.
Takufikiria kwenye safari ya Malawi. Swali lako ni zuri kweli kweli. Sostenes ana kitu na atafika mbali. Kuhusu swali la kwanza ambalo umeuliza la usajili, nafikiri hii inajibu yenyewe. Kama club tumesajili, nimewambia tumefunga usajili. Sasa tumefungiwa usajili gani? Labda usajili wa line. Bado tumefungiwa kusajili line. Nimewambia toka mwanzo tumefunga usajili wetu kwa maana tumeshasajili wachezaji wetu na wiki hii tunaanza kuwatambulisha. Kwa maana yake hii inajibu yenyewe kwamba hizo propaganda mnazozisikia mitandaoni ni fake tu. Kwa hilo wala hali, yani yenyewe lishajibu yani kwamba Yanga kama wameweza kusajili na usajili wameufunga. Huu usajili ambao watu wanasema Yanga amezuiwa ni usajili gani? Hii imejibu lenyewe. Kuhusu makombe, ndugu yangu, mataji na medali vitaambatana pamoja na klabu ya Young Africans mpaka Malawi. Kwanza kila mchezaji itabidi avae medali yake ya CAF. Na huyu mpya atapewa, atampa ya kwangu. Hakuna kitu cha kipekee ndugu yangu kama mnafika ugenini alafu mnawaonyesha mafanikio yenu. Waone treble yetu ambayo tunayo, lakini pia waone medali za fainali ya CAF. Hizi ndio medali pekee nchi hii zinapatikana Young Africans peke yake. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, mafanikio ya Young Africans kuanzia wachezaji, viongozi na tuliwapata mataji yataambatana na timu kwenda Malawi kusherehekea uhuru.
Kwa miaka 59 ya Malawi mwaka huu ni miaka ambayo itasindikizwa na medali za CAF. Wataingiza kwenye rekodi zao. Tulisherehekea sherehe za uhuru wa miaka 59 taifa letu tukizishuhudia pia medali za CAF ambazo Yanga wako nazo. Malawi hamna. Nao wakazioni bado hizi. Hamna.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.